Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Ukundi Evans. Karibu mtu wa Mungu tuweze kusoma neno la leo. Neno la leo linatoka katika waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 6 mpaka wa 10. Kichwa cha leo kinasema mtegemee Mungu atakukweza kwa wakati wake. Mstari wa 6 unasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwapa nguvu. Neno la Bwana. Napenda tutafakari kwa pamoja neno hili kwa kuwa lina ujumbe ambao unaweza kutufusha katika maisha yetu. Mstari wa 6 unasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Unajua, katika maisha ya duniani tunapitia mambo mengi sana, vurugu nyingi. Tunapitia mambo mengi ambayo yanatufanya tunaumia au tunakwazwa au tunarudi nyuma. Lakini hapa Mungu anatuambia bado tunyenyekee chini ya mkono wake ulio hodari. Hii ina maana kuwa chochote tunachopitia sasa hivi, haijalishi kinakuumiza kiasi gani au kinakukwaza kiasi gani au ni kigumu kiasi gani, tunachotakiwa ni kujinyenyekeza chini ya mkono wa Bwana. Hapa kujinyenyekeza maana yake ni kumtegemea Bwana kwa 100%. Ni kuamini ya kuwa yeye ndiye kimbilio lako na huna kimbilio lingine. Tukiangalia mstari wa 7 nao unasema, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Tukiunganisha mstari wa 6 na wa 7, tunaona tunayo kazi ya kufanya wakati tunapopitia magumu na changamoto za kimaisha. Kazi yetu kubwa ni kumtegemea Bwana Yesu na kumpa matatizo yetu yote. Hatuna kazi nyingine. Kazi kubwa ni kumwamini na kumpa mahitaji yetu aweze kuyashughulikia au kuyatafutia ufumbuzi. Ni kitu gani unapitia mpendwa, ambacho unatakiwa kumtwisha Bwana Yesu? Je, ni hali ngumu ya kifedha? Hauna kazi? Hauna biashara? Au biashara haiendi vizuri? Unaumwa? Au umekataliwa? Chochote kigumu unachopitia, kazi yako kubwa ni kujinyenyekeza kwa Bwana, ambapo ni kumwamini na kumtegemea yeye peke yake ya kuwa anakutatulia matatizo yako. Mungu anapenda kujishughulisha na mambo yako. Mkabidhi yeye matatizo yako yote. Nataka nikupe hatua za namna unavyoweza kumkabidhi Bwana fadhaa zako zote. Hatua ya kwanza, mweleze Bwana tatizo ulilonalo au tatizo lililopo. Hatua ya pili, mweleze Bwana nini unataka afanye. Mfano, unataka hilo tatizo liondoke. Hatua ya tatu, mweleze Bwana matokeo unayoyahitaji katika maisha yako. Mfano, nataka kufaulu, nataka kazi yenye mshahara huu, nataka mtoto. Hapo ni mahali unatakiwa kuwa specific na hitaji unalotaka Bwana akupatie. Hatua ya 4, tafuta maandiko yanayoelezea hitaji lako na uyasome kwa sauti wewe mwenyewe usikie, na huku ukisoma unayapokea katika nafsi yako na unaamini yanatendeka sasa katika maisha yako. Hatua ya 5, rudia hatua ya 4 kila siku na kuishi kama unavyotarajia maisha mapya yawe. Katika mstari wa 8 na wa 9 unasema, Muwe na kiasi na kukesha, mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye akizunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Hapa katika hii mistari anasema muwe na kiasi na kukesha na kumpinga shetani. Kukesha ni kitu cha muhimu sana. Hapa ina maana ya kuwa unatakiwa uwe macho usije ukarudi kwenye hofu, mashaka na wasiwasi uliokuwa nao wakati kabla hujamtwika Bwana fadhaa zako. Unatakiwa uendelee kuishi kwa kumwamini na kumtegemea Bwana Yesu kwa kukiri neno lake katika maisha yako na kuishi kama vile umeshapata lile hitaji lako ulilomuomba. Kumpinga shetani ni kule kukataa tena kuyaishi maisha ya hofu na kutegemea mambo mengine katika maisha yako. Usipokesha, shetani ambaye ni mshtaki wetu atakuja kukuhubiria hofu na kukuonyesha ni namna gani umeshindwa kimaisha. Jambo kubwa katika hii mistari ni kutufundisha imani kwa Bwana Yesu tu na kutokutegemea kitu kingine. Tukiendelea mstari wa 10 unasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Atukuzwe Mungu Baba kwa kuwa huu mstari unatutia nguvu sana. Kumbe hali na changamoto tunazopitia ni za muda tu, tena ni kwa muda kidogo kama maandiko yanavyosema. Neno linasema Bwana atawaingiza katika neema ya milele, katika utukufu wa milele, mkiisha kuteswa kidogo. Mungu anaruhusu mateso yatujilie ili kutuimarisha katika imani yetu kwake. Mungu anapenda watu waliokomaa kiimani na ndio hao anapenda kuwapa vilivyo vyema. Na hatimaye ukishinda unampatia yeye utukufu. Je, unaamini kuwa wewe unastahili kupata vitu vizuri kutoka kwa Mungu? Je, unajua ahadi za Mungu kwa ajili yako? Umeshawahi kujua neno la Mungu linasemaje juu ya tatizo ulilonalo? Nakusihi mpendwa mtu wa Mungu, uanze kutafuta ahadi za Mungu zinasemaje juu ya maisha yako na uanze kuzitamka katika maisha yako, na utaona pole pole mambo yakianza kufunguka katika maisha yako.
Chomoza, a hub of hope.